Kwa shule binafsi ambazo zinategemea kwa wao wanalipa, wanafunzi wanalipa ada. Nadhani wangetumia tu busara ile kuangalia kiani kiutu, kwamba tuangalie labda wale ambao tayari walikuwa wameshalipa ada waendelee kusoma, labda ada zidaiwe kwa wale watu ambao walikuwa hawajalipa ada wanadaiwa bado, ingeshikiliwa pale kwamba nyie ambao mlikuwa hamjalipa zilipwe ada, lakini wale ambao tayari walikuwa washalipa basi waendelee tu kusoma hivyo hivyo. Hata vile hata wale ambao walikuwa hawajalipa kidogo waangaliwe, yani waachiwe angalau gap kidogo, kwa sababu wenzetu kidogo zile shule zina ada kubwa tofauti na hizi shule za kawaida. Kwa hiyo nao wangeangaliwa angalau hata waachiwe muda kidogo, kwamba labda ikifikia muhula fulani angalau mzazi awe amejitahidi kulipa lile deni, sio kwamba asiende shule kwa sababu anatafuta ada. Kufunguliwa shule na shughuli zote labda za kijamii kuendelea, sidhani kama inaleta shida sana. Kwanza tukiwa kama wazazi tunafurahia watoto kurudi shule, kwa sababu ile kukaa nyumbani muda mwingi wanakuwa labda wanasahau kitu ambacho walikuwa wanategemea kukifanya. Kwa hiyo ile kurudi shule kidogo inaleta hamasa kwamba watakuwa yaani hawatafeli sana yani hawatakuwa nyuma sana kama ambavyo tulikuwa tunategemea zamani. Kwamba tunashukuru kwamba serikali imeliona hili, imefungua shule, imefungua na shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida. Kwa upande wa ujasiriamali pia tunaamini kwamba tutakuwa tunapata na sisi fursa, maana mambo mengi yalikuwa yamelala. Unakuta unafanya biashara, kila mtu ukiangalia biashara zinakuwa zimelala. Kwamba tunaamini, tunategemea kwamba sasa hizi fursa zitakuwa ziko wazi na pia tutaendelea kupata kipato kama tulivyokuwa tunapata mara ya kwanza kabla ya hivi virusi kuingia.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Kwa ni wazazi wametoa mimba na sidhani hasa kwa watoto wa kike kama walio wengi watarejea shuleni. Mimi hili swala kweli nahofia ndugu zanguni. Na halafu wakifika shuleni, cha kwanza walimu inabidi wakae kama wiki moja wawapime watoto, maana watoto wa kike asilimia leo kubwa ni wasumbufu, wataanza kutematema mate darasani, kuanza kuwasumbua walimu. Kwa hiyo yani hilo swala la kupima mimba, yani hilo ni lazima kiukweli. Na sidhani hasa kwa watoto wa kike kama walio wengi watarejea shuleni. Mimi hili swala kweli nahofia ndugu zanguni. Na halafu wakifika shuleni, cha kwanza walimu inabidi wakae kama wiki moja wawapime watoto, maana watoto wa kike asilimia leo kubwa ni wasumbufu, wataanza kutematema mate darasani, kuanza kuwasumbua walimu. Kwa hiyo yani hilo swala la kupima mimba, yani hilo ni lazima kiukweli. Na hasa shule ya msingi ndo sisemi, maana yani sekondari, yani wanafunzi wa kike wa primary na sekondari yani ni changamoto sana, maana mihemko mingi sana. Alafu isitoshe wengine tupo nao nyumbani viburi, yani wamekuwa wajanja wajanja ghafla, yani bora tu waende tu shuleni kiukweli. Mimi hapa nawashauri tu wamiliki wa shule wasiwatoze wazazi ada, maana yani kama nani si tarehe 29 ndo wanaenda shuleni, maana wazazi wengine kipato chao ni cha chini sana. Kwa hiyo kwa mfano kama alikuwa anadaiwa 300,000 laki ngapi, mpaka mzazi akaanza kutafuta, so leo. Kwa hiyo yani hiyo wafanye kama kusamee tu.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora.
Bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com, na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.